Na utangamano nchini NCIC imeanza kubaini maeneo ambayo yanaweza kushuhudia joto la kisiasa kabla ya uchaguzi mkuu ujao. Tume hiyo imesema kwamba itafuata visa vya hapo awali ili kubaini maeneo wanayolenga pamoja na kuhamasisha jamii za maeneo hayo kuhusu umuhimu wa kudumisha amani wakati na hata baada ya uchaguzi mkuu. Tume hiyo imeelezea wasiwasi wake haswa kutokana na matamshi yanayoendelea kutolewa na wanasiasa kwa sasa.
Chuki ya ukabila ama unazuia?
Kwa hizo maofisi tunajuana.
Eh. Eh. Oh, wewe lazima uwe ni mwanaharakati. Hatred. Ethnic hatred.
Social media is playing both good and bad, and for us as an institution, it is one of the most challenging time for us because you realize a lot of hate is currently not spewed in public spaces, like in marketplaces, but it is spewed on social media platforms. So if the youth do not use social media responsibly, then we already are sowing seeds of discord. Because whenever there are political mobilization, contestations, they first begin through the WhatsApp platform, the Twitter handles, the Instagram, and name it. There are so many other platforms.
We have done mapping of hotspot areas, including Kabati, Karagita, Kihoto, Kamere, and the Naivasha town itself. We have planned for the coming general elections. We have already prepared well in terms of having enough security in those areas. We have ensured that every hotspot area has a police post or a patrol base with